Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Baadhi ya watu wanapenda sana kununa nuna ovyo, lakini kiukweli kununa nuna ovyo kuna athari zifuatazo. Moja, kunapunguza marafiki. Kwa kawaida watu ambao wanapenda kununa huwa hawana kheri. Unaweza kuwafanyia jambo ili wafurahi, wanaweza wasifurahi. Hali hii inafanya kupunguza idadi ya marafiki. Tabia ya kununa vile vile inapelekea mtu kuwa na tunasema interpersonal conflict, mgogoro wa nafsi. Kwa kama utakuwa una mgogoro wa nafsi, utakuwa unakosa furaha hata marafiki wako wa kawaida au jamaa zako wa kawaida ama wenzio wa kawaida, na wao ukahusisha hisia zako za hasira ukazihamishia kwao, ambao tunaita anger displacement. Kwa hiyo hali hii vile vile inaweza ikafanya watu wakakuona wewe sio mtu sahihi katika maisha. Watu wenye tabia ya kununa nuna ovyo, athari yao nyingine manake wanaambatana na tabia ya kiburi. Si watu wanaopenda sana kujishusha, kila kati wanapenda watukuzwe wao. Hali hii vile vile inaweza ikafanya ndugu, jamaa na marafiki wakaamua kukukimbia wewe. Lakini athari nyingine ya tabia hii ya kununa nuna ovyo inapelekea changamoto ya afya ya akili. Changamoto mbalimbali za afya ya akili kama vile borderline, bipolar, yaani yale matatizo ambayo mtu wakati mwingine hapa ana furaha, hapo hapo kakasirika, humtabiri. Zote zile ni changamoto za kisaikolojia ambayo asili yake inaanzishwa na tabia hiyo mbaya ya kununa nuna ovyo. Tabia ya kununa nuna ovyo hasa kwa mwanamume inaweza ikapelekea mwanamke anayeishi naye akapata vile vile changamoto ya afya ya akili. Kwa nini? Wanawake wanakuwa wanapenda sana care, wajaliwe, walindwe kihisia. Sasa ikiwa wewe mwanamume mzima unapenda kununa nuna ovyo, nani atamliwaza mwanamke? Wakati yeye ndio alikuwa anune nune, wewe umtulize. Nani atamtuliza mwenziwe? Kwa watu wenye kupenda kununa nuna, hasa wanaume, hawafanyi vizuri katika swala zima la mapenzi. Lakini tabia ya kununa nuna ovyo inapelekea matatizo ya kiakili, mfano maamuzi mabaya, kwa maana nongwa zile. Wakati mwingine tunasema hukumu, kujihukumu vibaya, mie bana, kama hili bwana, jambo hili mie bora basi, wrong judgment. Lakini kubwa zaidi unaambatana na msongo wa mawazo. Kwa hiyo hii inaweza ikakupa sonona ya kiwango cha juu zaidi. Kwa hiyo tabia ya kununa hasa si nzuri, tujiepushe na tujitahidi sana kujicontrol nafsi zetu ili tuwe watu wazuri katika jamii.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.